Alright, welcome again to another tutorial of the topic differential equations. So in this tutorial naenda kusoma kuhusu second order homogeneous differential equations. Sasa a second order homogeneous linear differential equation inaandikwa in this form. Yeah, so hii ni second derivative plus a function of x times the first derivative plus a function of x times y sana 0. Kwa hiyo hapa kwenye function of x pia unaweza ukaweka constants. Na hata hapa mbele pia naweza nikaweka a function of x au constant. Kwa mfano hata hii pia ni second order homogeneous differential equation. Pia unaweza ukasema it is written in this form pia. So now how do you solve hizi second order homogeneous differential equation? You just let y iwe sawa na e power mx. Manake sasa ukidifferentiate hapa y with respect to x, manake utapata ni m e power mx. Yeah, derivative ya hizi exponential functions, kuna video nimetengeneza ina discuss. Lakini pia ukifanya second derivative ya hii kitu, manake m ni constant, itoe nje, ukidifferentiate huyu unapata ile ile m times e power mx, kwa hiyo ni sana m squared e power mx. Kwa hiyo hapa kwenye y tuweke huyu, hapa kwenye dy dx tuweke huyu, hapa kwenye second derivative tuweke huyu. So our differential equation sasa inakuwa ni a, so second derivative yetu tumeona ni huyu, jumlisha b, first derivative tumesema ni huyu, alafu jumlisha c, y ni huyu, tulilete y sana huyu. So I'm going to divide by e power mx over e power mx over e power mx. So over e power mx. Pam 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 0. Kwa nabaki na a m squared jumlisha bm jumlisha c sasa na 0. So hii sasa, hii hapa ngoja tu niizungushie kama hivi. Hii tunaita auxiliary quadratic equation. So ili kusolve hii second order differential equation, una solve hii auxiliary quadratic equation. Mojawapo ya njia ni kwa kutumia nini? General formula, negative b, b ndo huyu, plus or minus b squared minus 4a ndo huyu, c ni huyu, square root ya b square minus, yeah, general formula, yote over 2a. Kwa hiyo ukishapata m, maanake utapata solution. Remember y ni sawa na e power mx. Yeah, so hivi ndivyo tunavyo solve hizi homogeneous second order differential equation. Now kitu cha kunote, ukipata hiyo auxiliary quadratic equation inaweza ikawa na nature tatu. Nature ya kwanza ukapata two distinct roots, au ukapata two equal roots, au ukapata two complex roots. Kwa hiyo roots of quadratic equation ipo tutorial inaitwa roots of quadratic equation, nafikiri nitaweka kwenye description section below. Lakini kuhusu hizi nature tatu tutazidiscuss in the coming tutorials. So let me say see you in the next tutorial.